Hii hospitali yetu ya Meru hapa, hii hospitali iko chini sana. Wakulima, watu wa Meru hawapati mahali pazuri pa mambo ya matibabu, na tayari nimetuma wanajeshi na nimempatia shilingi milioni 500 tutengeneze hiyo hospitali iwe ni hospitali ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ile ingine nimebadilisha. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo, lakini sasa tumebadilisha, tuweke SHA ambayo hata mama mboga ama mtu wa kawaida unaweza kujiandikisha na serikali ama SHA ikulipie bili yako ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa na watu milioni 7. Saa hizi hii SHA kwa miezi 8 peke yake sasa tumesajili watu milioni 23, na SHA imelipa pesa shilingi bilioni 48 tayari kwa mahospitali zetu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana na afya isiwe haki ya watu matajiri na watu wako na uwezo. Afya iwe haki ya kila Mkenya bila ya kujali yako na uwezo ama hana uwezo. Meru hoye! Meru hoye! Hebu nione wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana. Tunaelewana? Hii Kenya ni kusukuma na mambo ya maendeleo. Fitina, porojo, siasa ya bure haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu mimi nataka niwahakikishie, nitasimama kidete. Hawa majamaa hawa, nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones. Hawa hakuna mahali wanaenda hawa. Mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe, sikia wewe mtu ya Meru. Tunaelewana jameni? Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. So watu wa Meru, mimi nawahakikishia tunataka tutembee pamoja, na mimi nitaunganisha hii Kenya mpaka iwe Kenya moja, kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia uwezo niwe kiongozi wa taifa hii, kura zenu na maombi yenu, na majukumu yangu ni kuhakikisha tunaunganisha Kenya na tunapanga mambo ya maendeleo, na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Mimi nitarudi hapa vile niliwaambia, ili tuweze kupanga mambo ya Meru, si ndio? Na mimi ni mtu ya Meru, si ndio? Mimi ni mtu ya Meru. Hata mimi nitakuwa na makao hapa. Wala wanaongea hivi hivi watafanya nini? Mimi nikihama hapa Meru, kwani Meru si Kenya? Si Meru ni Kenya? Nasikia watu wengine wanatembeza propaganda ati oh, ati William Ruto sasa amekuwa investor Meru. Mimi nikiwa investor Meru iko makosa? Iko makosa? Wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Si ndio? Tujenge Meru, tusijenge Meru? Si mnataka tujenge Meru? Mimi nikichangia kujenga Meru hii iko makosa? Sasa hiyo upuzi wa kwende kadae kabisa. Tumeelewana hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Wala wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wala wanasema tuendelee. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Professor Kithure Kindiki Abraham. Huyu muungwana, Deputy President wa Republic of Kenya, ambaye anaelewa nini inaendelea. Pigeni makofi.
Ameru mugeni. Ameru mugeni. Mugeni. Bure okuo. Mmefurahi vile rais ametutembelea leo? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto.
Mheshimiwa Rais, asante kwa kutembelea, na kama umepata mahali ya kuinvest hapa Meru, invest. Na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you. Mimi leo sitaki kuongea sana kwa sababu mdosi ako hapa. Nataka nisifanye mkutano yangu hapa Meru. Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio, wakwende wasikwende jameni, waende wasiende, waende wasiende, wapotee wasipotee. Wangapi wanasema wapotee, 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 wapotee?
Pale niko na gavana wetu jameni, Isaac Mutuma. Wakati anangojea microphone, tuko na seneta wetu hapo Kathuri Murungi, tuko na mbunge wetu hapa Rahim Meru Mutune, tuko na mbunge wetu wa kutoka Buuri hapo Mheshimiwa Murwithania. Niko hapa na baba yao kutoka Tharaka Nithi, mheshimiwa wa kutoka Mara anaitwa Kareke Mbiuki. Niko na waziri wetu anaitwa Roko. Huyo Roko anatoka hapa Embu. Niko pale na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka hapa Imenti South ama South Imenti. Niko hapa na bwana Daktari Mutunga, mbunge wetu wa kutoka Tigania. Niko na bwana Kororia, mbunge wetu wa kutoka Kiambu. Niko na Muthoni, mbunge wetu wa nominated wa hapa Meru. Niko na Daktari Karani kutoka mbunge wa Laikipia. Niko na waziri wangu kijana ambaye anaitwa Eric Murithi, mpigeni makofi, kutoka hapa Meru. Niko na mama anaitwa Roslyn, msichana mrembo kutoka Meru, ni PS wangu, anashughulika na vijana wale wanaenda ng'ambo kufanya kazi. Niko na bwana Mugambi ambaye ni PS wangu wa mambo ya forestry. Niko na Mary Muthoni, PS wangu wa mambo ya SHA. Na niko hapa na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, mbunge wetu ama waziri wetu wa cooperative. Na pale niko na PS wangu wa mambo ya cooperative anaitwa Kilemi, mpigeni makofi jameni. Sawa sawa, watu wa Meru. Wewe gavana, sema tu jambo.
Asante Your Excellency. Antu ba Meru mugeni. Tuikue. Karibisha hapa Meru. Tumepoteza miaka 2 kwa kelele yenye ni kelele taza. Tunaomba wakati huu, kama vile ajenda yako ni ya maendeleo, uzidi kutembea hapa Meru. Kutembea kwako Meru, Your Excellency, umetuachia 100 million kwa sababu ya kusupport wakulima wa maziwa. Na pia umetueleza ama waziri wako wa maji, ile sewer system ambayo ndio shinda yetu ya hapa municipality ya Meru inaenda kukamilika, ndio next city ya Kenya, Your Excellency, iwe ni Meru. Ameru ibo kwenda akwethera kwesete ibo kwenda rekeia kelele nabwe ibo kwenda next city yethera ye Meru ibana bakwenda ukiria injara rais yone. Na Gakoromone Market, Your Excellency, pale ambao unakuja kutujengea soko kubwa kabisa, hapo ndio sewer ponds ziko zimejaa. Ndio maana tunaomba city yetu iwe clean, ndio tukiwa na city ya Meru iwe ni city ambayo sewer system ama sewer lines zimepelekwa nje ya city, na Meru iwe ni Meru ambayo tunajivunia kama wa Meru. Ameru ibo karibisha rais Meru. Ibana bakuwa Meru tukaribisha president.
Ile NHIF ya zamani ilikuwa na watu milioni 7. Saa hizi hii SHA kwa miezi 8 peke yake sasa tumesajili watu milioni 23, na SHA imelipa pesa shilingi bilioni 48 tayari kwa mahospitali zetu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana na afya isiwe haki ya watu matajiri na watu wako na uwezo. Afya iwe haki ya kila Mkenya.
bila ya kujali ako na uwezo ama hana uwezo. Meru hoye! Meru hoye! Hebu nione wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee?